Naye mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi anasema kwamba muungano wa One Kenya Alliance utatoa elimu ya sekondari bila malipo na kupunguza ushuru unaotozwa Wakenya kwa asilimia 50 iwapo azma yao ya kuingia ikulu mwaka ujao itafanikiwa. Moi aliyehudhuria mazishi ya mzee William Koike Mopel katika eneo la Kiserian, kaunti ya Kajiado, ameunga mkono kauli ya Rais Uhuru Kenyatta kwa Wakenya wasimchague mwizi au mporaji katika mchuano wa urais mwaka ujao. Mchana kutwa kumekuwa na fununu za kikao cha viongozi wa One Kenya Alliance na Rais Uhuru Kenyatta kupanga mikakati ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Uchunge maslahi zenu, uchague viongozi ambao unajua watachunga maslahi zenu. Tafadhali usichague waizi, tafadhali. Na kwa uchumi, we are going to have a 24-hour uchumi run by 3 shift. Utofautishe kura na kukula. Nini? Kura na kukula. Wakifika hapa, kula. Usibakishe. Mali ni yenyu. Usibaki. Wakati siku itafika ni kura. Na kura ndio siri.
Mjue ya kwamba wale kutangulia sikufika, kuna wengine walianza zamani lakini hawajafika mahali. Tutawashika tu na tutawapita, si ndio? Walisema wameanza, lakini hii ni marathon. Hii hapana, hii sprint, hii ni marathon. Tutapita hawa tu polepole.